Tatizo gani Ngozi? Mbona uko katika hali hii?
Mfalme ameanguka na ni kama amezimia.
Jamani, naomba niwaambie kitu.
Sema Nuru, twakusikiliza.
Hivi mnajua kwamba Tao aliniahidi akirudi kutoka kwa watu weupe atanioa?
Ala, ngoja cheke nenepe. Kwa uzuri gani ulionao wewe? Tangu kijana mfalme ondoke hapa kijijini, unadhani bado anakuwaza wewe tu? Ha, kwa taarifa yako, Tao atoa huko na atarudi na mchumba wake mweupe, ila sio wewe mchumba.
Unasemaje wewe?
Hapana, hebu tulizeni hili joto. Nuru, nimesikia habari japo ni kama tetesi, sina uhakika vile na jambo lenyewe.
Tetesi gani Zama?
Ni kuhusu mpenzi wako Tao. Nasikia hivi karibuni atakuwa anarudi kutoka kwa watu weupe.
Asante.
Jamani Nuru, naomba unisamehe, sikuwa namaanisha, nilikuwa nakutania. Nisamehe.
Usijali Kareu, nishakusamehe. Tuchukue kuni tena.
Hivi mfalme?
Naam mshauri.
Niko na swali kidogo ningependa nikuulize mfalme wangu.
Usiwe na wasiwasi, uliza chochote.
Sawa sawa. Mfalme, hivi kijana wako Tao atarudi lini hapa kijijini? Maana ni muda sasa tangu ondoke. Wanakijiji tunamtamani sasa bwana.
Umenikumbusha Tao kijana wangu, mrithi halali wa ngome hii, na imani atarudi hivi karibuni.
Na labda haujajua japo siku ya kurudi, angalau tumwandalie kasherehe kadogo.
Katika sherehe? Ni sherehe ya ndovu kumla mwanawe. Tao kijana aliyetukuka akifika hapa ni afanyiwe sherehe kubwa. Zogofya. Nitie Malkia.
Mhm.
Kwambia akifika tu tunamfanyia sherehe na tunamtawaza, anakuwa mrithi halali wa ngome yetu ya Salama.
Sawa sawa. Hapo hautokosea kabisa. Iko sawa kabisa mfalme wangu.
Kijana wetu amesoma shule za ng'ambo na imani atatuletea maendeleo katika ngome yetu.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Naam Malkia, naomba kujua siku maalum ya kurudi kwa kijana Tao, mrithi wa ngome ya Salama.
Kijana wetu atarudi hivi karibuni, siku 3 kabla ya sherehe ya mavuno kama sikosei.
Umesikia?
Ndio.
Unaweza kuendelea na shughuli zako.
Kwa sasa kilichobakia ni kujiandaa na sherehe kubwa ya kumkaribisha kijana wetu mrithi halali wa ngome hii tukufu.
Haya, sasa tujitayarishe.
Tao atakapofika aozeshwe binti wa kutoka kijiji hiki ili aweze kurithi na kukalia kiti cha ngome ya salama.
Sawa sawa. Basi mfalme wangu, usiyamalize utamu.
Sawa sawa, karibu.
Sawa sawa.
Unaweza kuanza kuandaa sherehe.
Sawa sawa.
Oh mama, asante. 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 Oh mama. Ah.
Una sauti tamu Nuru. Pindi ninapoweza kusikia sauti hii, basi mimi kipande weza kuniacha hoi bintaban. Yaani tuseme macho, hapana, sio macho, labda sura inayoangaza nuru gizani kama Nuru jina lako. Kwa kweli umeumbwa kuumbika, na sina budi kukwambia kwamba nimetokea kukupenda Nuru. Naomba unipe nafasi niweze kuwa mpenzi wako.
Atio, Nuru, naomba nafasi niwe mpenzi wako. Lo. Oh. Nuru mimi, mrembo wa urembo katika ngome hii, niache kumtunzia penzi Tao, kijana wa mfalme, nipoteze muda wangu na wewe?
Eti Tao? Nuru, naona ni kama waota mchana. Yaani Tao mtoto wa mfalme ache kutembea na wanawake weupe akufate wewe?
Sasa wewe inakuhusu nini? Kwa taarifa yako, hii ni mali ya Tao. Tao ataishi miaka 100, hawezi kunisahau mimi.
Nuru, endelea kuota. Nikikukuta utanikumbuka tu.
Ila hao maneno ya mkosaji haunipati ng'o.
Kweli.
Kweli. Wenyewe hapa. Wenyewe hapa.
Mtabibu. Mtabibu. Wenyewe.
Msiogope, karibuni. Msiogope, karibuni. Karibu kae kijana. Semeni shida yenu.
Ah, shida kimetuleta hapa ni
Nimejua tatizo lenu. Nimejua tatizo lenu. Nyinyi ni wapenzi. Na nimeangalia katika utabiri wangu, nyota zenu zinaendana sana. Ila nasikitika kuambia jambo hili. Mapenzi yenu hayatodumu. Kuna kitu ambacho kwamba kitakuja kikatishe mapenzi yenu. Na huo ndio utabiri wangu. Mnaweza mkaenda.
Nendeni.
Juli mama. Mama. Penda sana mama. Kumbe shughuli hivyo. Wewe mama kitoto. Wewe mama kitoto. Hebu nakuomba mara moja mke wangu. Kaa basi mke wangu. Mtoto mzuri kama mwanawe. Sasa mke wangu, nimeitwa mara moja kwa mfalme, kisha nitarudi baadaye.
Sawa basi, siku njema baba Kitoto.
Na utabaki salama. Mchukue mtoto. Haya. Toto. Juli. Mama Kitoto. Wewe mama Kitoto. Mama Kitoto. Wewe mama Kitoto. Mama Kitoto. Sawa mke wangu. Mama Kitoto.
Nadhani umenielewa. Kila kitu kitakwenda sawa kama vile ambavyo kimepangwa. Umenielewa mpenzi wangu? Kwa hiyo usiwe na shaka.
Same mke wangu. Ni upumbavu gani ambao unanifanyia huu?
Samehe mume wangu, samehe.
Yaani ina maana kila nikienda kwa mfalme huu ndio ujinga unanifanyia?
Samehe mume wangu. Samehe.
Alafu wewe.
Mwache.
Wewe!
Mwache. Mwache afanye kile ambacho tunataka kunifanyia mimi. Sikiliza. Ukijaribu kufanya huo ujinga ambao unataka kunifanyia mimi hapa leo, nitahakikisha kijiji chote hiki pamoja na mfalme atajua kile ambacho ulikifanya kwa Malkia. Kapunga, ulinisahau hilo?
Mke wangu, mke wangu. Subiri basi tutaongea mke wangu.
Chui,
Naam mfalme.
Nitie Ngozi mara moja.
Sawa mfalme.
Naam mfalme.
Naomba unitie askari mkuu.
Sawa mfalme.
Harakisha.
Nyota, mbona umechelewa?
Samahani sana, nilikuwa namalizia kazi nyumbani. Muhimu nimefika, japo kwa kuchelewa. Nisamehe karembo wangu.
Nilijua tu unafanya makusudi, ila sijapenda bwana.
Pole basi, nisamehe mpenzi wangu.
Basi sawa, nishakusamehe. Hivi unayachukuliaje yale maneno ya mtibabu?
Wala asikutie hofu, kwa kuwa mtabibu mwenyewe anabahatisha tu.
Nakupenda sana Nyota, na siko tayari kukuacha.
Naelewa hilo mpenzi wangu, na naomba nikuahidi, mimi na wewe lazima tuoane.
Kweli
Kweli mpenzi wangu, ahadi yetu lazima itimie.
nakupenda sana, nakuahidi wewe ndio nyota yangu ya maisha na nitakupenda milele daima.
Asante sana, nimefurahi kusikia hivyo.
Nakupenda sana Nyota.
Nakupenda pia. Twenzetu.
Naam mfalme.
Kapunga, hakikisha umeandaa vijana kwa ajili ya sherehe ya kumlaki mwanangu Tao kesho.
Kwa hilo ndoa shaka kabisa mfalme. Vijana wako tayari na kesho nitawaongoza mimi mwenyewe kwenda kumlaki Tao. Kwa hiyo ondoa wasiwasi kabisa.
Ngozi,
Naam mfalme.
hakikisha wanakijiji wote wamefahamishwa ili waweze kufika kwenye sherehe ya kumlaki mwanangu Tao.
Sawa mfalme.
Unaweza kwenda.
Asante mfalme.
Nuru. Nuru. Ameenda Rembo. Nishafika. Ala, harakisha bwana. Kwani unaoga mafuta? Basi nani nakuja.
Mbona salama?
Salama daima.
Vipi naye? Zame yu wapi?
Ah, shatangulia. Tayari twende. Twende zetu.
Wana salama! Salama daima. Wana salama! Salama daima. Wana salama! Salama daima. Asanteni sana. Leo ni siku ya furaha kwa sababu ni siku ya kumkaribisha mrithi wa kiti cha ufalme katika ngome yetu hii tukufu. Naye si mwingine ni mtukufu Tao. Nachukua fursa hii vile vile kumkaribisha mfalme wetu ili aweze kuendelea na sherehe hii yetu ya leo.
Makofi kwa mfalme.
Wana salama.
Salama daima.
Wana salama.
Salama daima.
Wana salama.
Salama daima.
Leo nina furaha kubwa kumkaribisha mrithi wangu mwanangu Tao katika ngome ya Salama. Kama mnavyojua, mwanangu Tao amekuwa ameishi na watu weupe kwa muda mrefu, lakini mwisho ameweza kurudi nyumbani. Karibu sana nyumbani. Kama tunavyojua, tunapaswa kudumisha mila zetu, kwani mwacha mila ni mtumwa. Ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha mtabiri wetu ili tuweze kumtawaza mtukufu Tao kuwa mrithi halali wa kiti cha ngome ya Salama. Leo hii nakukabidhi silaha hii kuonyesha utukufu wako na urithi wa ngome ya Salama. Wana Salama!
Salama daima!
Wana Salama!
Salama daima!
Ningependa kumkaribisha mtukufu Tao aweze kuzungumza mawili matatu.
Makofi kwa mtukufu Tao.
Karibu mwanangu.
Tosha, tosha, tosha.
Wana Salama!
Salama daima.
Wana Salama!
Salama daima.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha vizuri nyumbani, maana siku zote wanasema nyumbani ni nyumbani, hata kama ni kichakani. Pili, mimi sio mzungumzaji sana, ila ningependa kuambia kwamba nimerudi kama mzalendo na nitahakikisha nashirikiana na kila mmoja wetu hapa kwa ajili ya kuendeleza ngome hii ya Salama. Nikimalizia nasema amani ya Salama iwe nanyi. Asanteni sana.
Wana Salama! Salama daima. Wana Salama! Salama daima. Wana Salama!
Salama daima.
Wanakijiji wa Salama, ningependa kuwashukuru sana kwa kudumisha umoja kila wakati. Sherehe hii Itaendelea kwa muda wa siku 3 katika kasri ya mfalme. Kwa hivyo tuburudike na tufurahike sote. Karibuni sana.
Nuru mwanangu, nakusikiliza.
Mama Malkia, tangu mwanao Tao amerudi hapa kijijini, hajaonyesha nia ya kuwa ananijali licha ya ahadi alizonipa kabla hajaondoka.
Wala usijali. Sidhani kama mwanangu Tao anaweza kubadilisha maamuzi ya kuacha kukuoa.
Hapana mama, mbona nahisi kama Tao amebadilika sana.
Kijiji chetu kina utajiri mkubwa sana wa hazina, lakini kuzipata mpaka nimuue baba yangu Mfalme Salama. Kisha nitakapozipata niweze kurudi ughaibuni kwenda kuziuza hazina hizi, na kisha hatimaye nitaweza kuwa tajiri mkubwa sana.
Acha. Dama,
Abe Malkia.
nitie Tao mara moja.
Sawa Malkia. Samahani mtukufu.
Bila samahani.
Malkia anakuita.
Sawa, nakuja. Samahani mama, nimeambiwa unaniita.
Bila samahani, naomba uongee na Nuru.
Sawa.
Acha niwaache.
Nuru, nakusikiliza.
Tao mpenzi wangu, tuko umerudi hapa kijijini, haujaonyesha hata nia ya kutaka kuniongelesha jamani.
Hapana, shughuli ndo nyingi hapa nyumbani. Najaribu kuweka mambo sawa.
Pole basi kwa shughuli. Sasa vipi nikuulize kuhusu ahadi zetu za awali?
Ahadi zetu bado ziko pale pale. Na hata hivyo nilikuwa na mizunguko hapa kijijini, kisha baadaye niweze kukutafuta ili tuweze kuongea kwa kina zaidi.
Jamani mpenzi wangu.
Baadaye.
Sawa basi, kwa makini.
Na siku imebadilika sana.
Kunakaa kuzuri siku hizi, unajua kunyesha nyesha. Mandhari, nyasi zimekuwa kijani kibichi kabisa.
Naona.
Mwana salama.
Salama daima.
Salama daima.
Vipi mtukufu? Mtukufu? Vipi?
Hivi unamfahamu huyu binti?
Ndiyo namfahamu, anaitwa Karembo yule. Anaishi mtaa nyumba tatu hapa kijijini. Kwani vipi?
Hapana. Twende.
Twende.
Kilango,
Sema Kipito.
unajua sikukuu ya mavuno imeshakaribia na mara nyingi maadui zetu hutumia wakati huu kufanya uvamizi kijijini mwetu.
Kweli Kipito, itabidi tufanye mawasiliano na mlinzi mkuu ili aweze kuzidisha walinzi mpakani.
Na vipi kuhusu swala la mtukufu Tao kuchukua uongozi kijiji hiki? Je, walichukuliaje?
Kwa kweli hilo swala linanipa wasiwasi sana, kwa sababu Tao ameishi sana mjini na mhofia kufifia kwa utamaduni wetu pindi atakapochukua uongozi.
Na salama.
Salama daima. Tukusaidieje?
Nimekuja kufanya maombi hapa.
Hapa mfalme alikataza watu kuja kufanya maombi.
Tafadhali naombeni angalau dakika 2 tu.
Tunakupa dakika moja umalize maombi yako.
Asanteni. Nimeshukuru.
Sisi kazi yetu ni ya kulinda, mengine tumwachie Ngoso mwenyewe.
Mfalme, kidogo, samahani, nimesikia sauti.
Ni mtoto. Mtoto.
Mtoto.
Ah! Kweli mizimu ya Salama haijaniacha.
Kweli kabisa mfalme.
Tumchukue.
Sawa.
Twende zetu.
Sawa.